Ile kura moja jamani, ndio ilileta shida hapa, msiachie kura moja na waomba.
Injinia, soma hiyo ni miongoni mwa kauli zilizomtambulisha Aggrey Mwanri, si tu kama kiongozi mkali, bali pia mcheshi, mbunifu na mwenye mvuto wa kipekee kwa jamii.
Mimi nikienda kule mbele nitakwenda kutumia sheria. Nitaweka watu ndani, nitasukuma ndani bibi harusi, sukuma ndani bwana harusi, sukuma ndani mkara, sukuma ndani na mchungaji aliyefunga hiyo ndoa, sukuma ndani. Hata wale akina mama wanasema chikichi chikichi chikichi, chikichi, sukuma ndani wote. Wale ubobo wote wale wanapiga piga ubobo namna hiyo, sukuma ndani. Hata kama kuna mtu alikuwa amepelekwa hapo akapelekwa ubobo kwa mustini, sukuma ndani.
Alipokuwa mkuu wa mkoa wa Tabora, kauli zake zilikuwa gumzo mtandaoni, zikivutia vijana na wazee kwa namna alivyochanganya utendaji na mbwembwe kwa lugha zenye ujumbe mzito. Mwaka 2018, Mwanri alifunga mwaka akiwa miongoni mwa viongozi waliotikisa mitandao ya kijamii kwa namna alivyoibua mijadala kila alipozungumza na watendaji. Kauli kama fyekelea mbali, sukuma ndani, tatizo betri na nyoosha mkono jifanye kama unajikuna ziliashiria ukakamavu wake katika kuchochea utekelezaji wa majukumu serikalini.
Kamata hao wote, somba wote, weka ndani, sukuma ndani. Hey, come on man. Nataka nisikie hii. Habari imekwisha. Anayebisha, anayesema kwamba mkuu wa mkoa unachozungumza ni cha kijingajinga sana, nyosha mkono, jifanya unajikuna. Natamani sana mtu anyoshe mkono aseme mkuu, hiyo hatua unaotaka kutuchukulia mimi siko tayari.
Mwanri ambaye aliwahi kuwa naibu waziri wa TAMISEMI katika serikali ya awamu ya 4 na baadaye kuteuliwa na Rais John Pombe Magufuli Machi 13, 2016 kuwa mkuu wa mkoa wa Tabora, sasa amerudi tena katika medani za siasa akiwa mmoja wa vigogo wa siasa za mkoani. Mwanri amepitishwa kuwania kura za maoni ya Chama cha Mapinduzi CCM kuelekea uchaguzi mkuu wa 2025, akiwania kurejea tena bungeni katika jimbo la Siha. Jimbo hilo limewahi kuwa chini ya Mwanri mwenyewe kwa miaka 15 tangu mwaka 2000 hadi 2015, ambapo alitumikia kama mbunge na kuacha alama kupitia ushawishi wake wa kibunge na uzoefu wa kiutendaji serikalini. Hata hivyo, nafasi hiyo kwa sasa inashikiliwa na Godwin Mollel ambaye alichaguliwa mwaka 2020 kupitia CCM akihama kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema alikokuwa mbunge wa Siha 2015 mpaka 2020 na hivyo kuwa na jumla ya miaka 10 ya ubunge hadi sasa. Mwanri anapojaribu kurudi anakutana na mpinzani wake ambaye kwa sasa ni naibu waziri wa afya Godwin Mollel nafasi hiyo, huku mvutano mkubwa wa kisiasa ukizidi kuibuka miongoni mwa wanachama na wapiga kura wa CCM wilayani Siha. Mikutano inayoendelea, minong'ono ya mitaani na mashambulizi ya kisiasa chini kwa chini vinaashiria ushindani mkali kuelekea mchakato wa kura za maoni hapo Agasti 4. Kwa hali ilivyo sasa huko Siha, nani unatarajia arejee bungeni? Ni Mwanri ama Godwin Mollel? Mimi ni Malik Mansur, hii ni ZamaradiTV.